Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Peter Karimu. Niko hapa na binti wa miaka 11 anaabudu mahali hapa. Tunakuletea ushuhuda huu mkubwa sana ambao Mungu ameuruhusu ili uweze kujua siri zinazoendelea katika ufalme wa giza. Binti huyu aliunganishwa kwenye chama cha kichawi cha Vampire Powers. Hawa mavampire ambao kwenye video kuna movie zile za kivampire, mazombi. Sasa watu wanaonaga kama ni mazombi, wanaonaga kama ni movie, lakini ni mapepo na yako maelfu kwa maelfu, na wanateka watu mamilioni kwa mamilioni na kuwaua, lakini pia kuwaunganisha kwenye hiko chama cha mavampire. Kwa hiyo huyu binti aliunganishwa kwenye hiko chama. Na aliunganishwa kwa kupitia ndoto. Wengi mnaodharau ndoto, mnaopuuzia ndoto, sasa mna familia, watoto wenu hamwaulizi nini kinachoendelea. Kwa hiyo huyu binti yeye aliunganishwa, chanzo kilikuwa kwenye ndoto. Alikuwa anaota ndoto, anamtokea kama vikatuni, baadaye wakaja wakawa halisi, mpaka baadaye wakawa wanamchukua wanampeleka chini ya bahari. Kuna jumba huko anakutania huko, na jumba lingine lipo kwenye anga. Wakawa wanampeleka huko kote, akawa anafundishwa namna ya kutenda kazi za kivampire, namna ya kula nyama za watu, damu za watu. Walimuingiza kwenye maagano mengi. Sasa ninamleta huyu binti aweze kushuhudia yote yaliyokuwa yanaendelea, lakini pia yuko msanii, wapo wasanii baadhi wa Marekani ambao nao wameunganishwa, wapo kwenye hicho chama. Mmojawapo ni Beyonce. Beyonce huyu mnaomsikia, mwanamuziki wa Marekani, huyu mama wao anaitwa Maria, kuna anayefuata anaitwa Alice, kuna anayefuata anaitwa Mary. Huyo Beyonce yeye yuko ngazi ya nne, ngazi ya nne katika iko chama chao. Sasa Mungu ameachilia ushuhuda huu kwa huyu binti ili watu waweze kufunguka, kwa sababu wengi wanafikiriaga haya mavampire ni mavampire tu yanaonekana kwenye movie, lakini kumbe ni mapepo na yanashambulia watu na watu wanakufa, wanauawa, na vijana wengi hasa wa miaka 10, 11, 12 wameunganishwa kwenye hiki chama cha mavampire na wanatumwa wakaue ndugu, wakaue mama yake. Kwa mfano yeye huyu alitumwa, aliambiwa amuue mama yake, kwa sababu mama yake ni mwana maombi, anaabudu hapo, alitumwa amuue. Sasa yako majina, unaona huyu binti, haya majina ya mavampire, hawa ni majina ya mavampire, wako karibia 71 ambao anawajua kwa majina yao, na lugha waliokuwa wakiitumia sana kule ni lugha ya Kiingereza. Huyu binti yeye anaelewa Kiingereza vizuri sana. Kwa hiyo haya ni majina ya mavampire ambao Mungu alimpa neema ya kuwajua kwa majina yao, na wakuu wao amewaandika hapa hawa. Kuna siri nyingi anaenda kuzifunua, utaenda kuzisikia. Lakini pia kuna hawa, haya ni majina, hawa ni Watanzania, wako Watanzania, ni watoto hawa wana miaka 10, 11, 12, ambao wameungwa kwenye hiki chama. Sasa Mungu alimpa neema huyu ya kuwajua hawa vijana kwa majina yao, majina yao mawili, jina lake na jina la baba yake. Kwa hiyo atakwenda kukutajia majina haya ya hawa vijana ambao wameunganishwa. Kuna watatu wako Morogoro, kuna watatu wako Dar es Salaam, kuna wawili wako Dodoma, kuna mwingine yuko Singida, kuna wengine wako Romania, Uganda, Kenya, Rwanda, Zambia, Marekani, wako Hawa ni vijana, ni vijana na mabinti wenye miaka 10, 11 mpaka 12 ambao nao wametekwa na wazazi wao hawajui. Kwa hiyo tunakuletea ushuhuda huu ili uweze kujua, na hawa wanahitaji kukombolewa. Japo tumeomba sana hapa kuwakomboa, lakini wazazi wao watakapojua haya majina ya watoto wao itakuwa ni rahisi sana hawa kukombolewa, kwa sababu ni Watanzania, wako hapa Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri uweze kusikiliza ushuhuda huu mpaka mwisho ili uweze kujua hawa majina yao atakapokuwa anayataja. Haleluya! Kwa hiyo ninamleta kwenu aweze kushuhudia yote. Kuna mambo mengi sana haya ambayo alikuwa akiyaandika, atayashuhudia yote haya, siri hizi zote alizokuwa anaziandika humu, vyote hivi. Kwa hiyo ninamleta hapa kwenu aweze kushuhudia. Yesu Kristo amemfungua, amemkomboa. Haikuwa kazi rahisi. Yesu Kristo amemfungua, amemkomboa. Ilikuwa ni vita kali sana, lakini sasa Mungu amemfungua, yuko vizuri sana. Lakini tukisoma neno la Mungu, kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya kwanza na ule mstari wa kwanza imeandikwa, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote ya aliyoyaona. Unaona, huyu ni Yohana anapewa mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa roho, kuna mambo mengi yanaendelea. Kwa hiyo akayashuhudia, na ndivyo ambavyo na huyu binti anakwenda kushuhudia yote, namna alivyoanza kuungwa kwa kupitia ndoto, baadaye mpaka ikaja ikawa halisi, akaanza kupelekwa huko baharini, anachukuliwa nyumbani, anapelekwa huko kwenye anga mpaka pale Yesu alipomfungua. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 ukianzia ule mstari wa 10 mpaka wa 11 imeandikwa, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. 11 Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo ushuhuda ni silaha kubwa sana ya kumwangamiza shetani, kwa sababu hata yeye huyu walikuwa wanamwambia usiseme, ukisema tutakuua, ukisema tutakuua. Kwa hiyo ushuhuda ni kombola zito la kupiga ufalme wa giza. Kwa hiyo anakwenda kushuhudia mambo makubwa ya kutisha aliyoyaona huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi sasa nimkaribishe Bwana Yesu. Ninaomba umiliki fahamu zake, akili zake, utashi wake, nia yake na moyo wake, miliki kinywa chake na sauti yake, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, na lolote nitakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni. Ninafunga kuanzia sasa tawala zote za kivampire hazina mamlaka kuleta vikwazo, vizuizi katika jina la Yesu Kristo, bali Bwana ninaomba ukamtumie kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Basi sasa karibu. Unaweza sasa ukajitambulisha alafu ukaanza kuongea ulipo ilivyoanzia. Amina, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Britney. Nilitumikishwa katika chama cha Kivampire, lakini sasa Yesu amenikomboa. Ilianza kama ndoto. Kuna siku niliota nipo natembea peke yangu. Ilikuwa majira hayaeleweki, sio asubuhi, sio mchana, sio jioni wala sio usiku. Ni kama mvua inataka kunyesha lakini mvua hainyeshi. Hapo ndo nilikuwa natembea nikaona watu wawili.
Endelea tu.
Nikaona watu wawili walikuwa wameonekana kama katuni hivi, lakini Lakini sura zao mmojawapo amekaa amevaa nguo nyekundu na mwingine amevaa nguo nyeusi na amevaa nguo yani wamevaa vimini na shati inayoonyesha vitovu na wamevaa zile viatu virefu vyenye kidole kimoja. Wakaniita, wakaniuliza jina lako nani? Nikalitaja jina langu, na nilivyotaja jina langu wakanivuta, walivyonivuta wakaanza kukimbia, na mimi nikawa nafuata, maana sioni sehemu ya kukaa. Nilivyokuwa nawafuatia wakanipeleka kwenye jumba hivi lipo msituni, na hilo nyumba ngazi zilikuwa zinaanzia chini na nyumba ipo hewani, na pia hiyo nyumba ilikuwa ni nyeusi na taa zake za ndani zilikuwa ni nyekundu na imezungukwa na miti mingi. Nilivyoingia huko sikukuta wengine wowote, niliwakuta tu hao wawili. Mmoja wapo nikamuuliza, kwani unaitwa nani? Alikuwa amevalia nguo nyekundu, akaniambia mi naitwa Alice. Nikamuuliza mwingine aliyevaa nguo nyeusi, nikamuuliza we unaitwa nani? Akaniambia anaitwa Mary. Alafu wakaanza kucheza, walivyokuwa wanadansi mi nikawa naangalia, wakawa wanadansi vizuri na mi nikaenda kudansi na wao, nikadansi. Alafu ikatokea kama hivi tetemeko hivyo, wakaanza kukimbia. Walivyokimbia na mi nikawa nawafuatia. Nilivyokuwa nawafuatia ndio nikashtuka asubuhi, nikajiandaa nikaenda shuleni. Nilivyoenda shuleni nikawa nawaza hiyo ndoto, nawaza nawaza, nikasema hiyo ndoto sijui ina maana gani, maana ilikuwa majira kwanza hayaeleweki na mtu amekaa kama katuni, na walikuwa ni mapacha wanafanana kila kitu kasoro nguo na majina. Sasa ikafika nimeenda shule nikawa nakaa nawaza, kila nikikaa nawaza, kila nikikaa nawaza. Ikafika muda tu wa kuchukua chakula afu turudi tena darasani. Mi sikuenda kwa sababu nilikuwa na mawazo hiyo ndoto, na pia nilikuwa nipo bwenini, kwa hiyo nikawa nawaza mama nitamwambiaje? Nikawa tu nakaa hivyo hivyo nabaki. Sasa ikafika muda wa kurudi nyumbani, sisi ambao tunakaa bweni tukaenda kuoga, afu ni hivyo tukarudi tena darasani tukala chakula. Tulivyorudi darasani tukasoma kuanzia saa 12 hadi saa 2 za usiku. Tukaenda kula chakula cha jioni afu tukarudi tena mabwenini kulala. Nilivyorudi kulala, mi nikawa nawaza ile ndoto ijirudie tena, maana sikuielewa cha kwanza. Sasa nilivyolala sikuiota hiyo ndoto. Nikaamka asubuhi. Nikaamka, nilivyoamka nikakuta wengine wote wamelala, nikarudi tena kulala. Nikalala kidogo afu ndo tukaamka wote, tukaenda tukajiandaa, tukanywa chai, tukaenda madarasani. Tulivyoenda darasani, mi nikawa tu nawaza ile ndoto, kwa sababu na sisi tulikuwa tunasoma masomo ya asubuhi. Nilikuwa la tano mwaka juzi, nilikuwa tunasoma masomo ya asubuhi. Tulivyokuwa tunasoma masomo ya asubuhi, mi nikawa nawaza tu ile ndoto, nikawa naiwaza kila saa, na ilikuwa ikujirudia tena ile ndoto. Sasa nikawa nimeenda kuchukua chakula cha asubuhi cha shule nzima, tukanywa chai, tukarudi tena darasani. Tulivyorudi darasani, mwalimu akaanza kufundisha, lakini mi nikawa sielewi chochote, nikawa tu nawaza ile ndoto. Zikapita siku nyingi, sikuota tena ile ndoto. Ikafika siku fulani hivi nikawa nipo darasani. Sasa nilivyokuwa nakaa hivi nikaangalia nje, nilivyoangalia nje nikaona mawingu na hali ya hewa ilikuwa kama ile ile ndoto niliyoiota. Sasa nikawa nasema labda leo atanitokea ukweli.
Nikawa na hamu wanitokee ukweli, maana sikuwaona vizuri cha kwanza, na walikuwa na sura zao kama katuni, lakini wao walikuwa ni watu kabisa, hawakujionyesha kwamba wao ni watu. Walianza kwanza kujionyesha kama katuni. Sasa nikawa nimekaa nikiangalia hayo mawingu, naangalia kama ni ile ile ndoto, ile kumbukumbu ya ile ndoto inajitokeza, yaani kama mvua inataka inyeshe lakini hainyeshi. Tukaambiwa twende mabwenini kabla mvua haijaanza kunyesha. Tulivyoenda ndo nikaoga, nikakaa mlangoni namsubiria rafiki yangu, wakanitokea ukweli kabisa pale pale, lakini hamna mtu aliyekuwa anamuona. Nilivyoangalia nikashtuka, nikaangalia nikaona wanafanana vile vile, mmoja hapa amevaa nguo nyeusi, mwingine nyekundu. Sasa nilikuwa naangalia, wakaniambia leo usiku tutakuja, lakini wao walikuwa wanaongelea lugha yao ile ile ya Kiingereza. Wakawa wananiambia tutakuja. Sasa mi nikawa naangalia hivi rafiki yangu anakuja. Sasa mi nikawa nawawaza, nikawa nawaza muda uende haraka haraka. Nakaa darasani, nilivyoenda darasani nikakaa nikafanya kwanza homework, nilivyomaliza nikakaa tu nangojea mwalimu aingie afundishe. Nikaanza kwanza kuchora, nilivyochora nikawa nafikiria niwachore vile vile kama walivyo, maana walikuwa sura zao kama katuni. Nikataka niwachore vile vile, kila nikichora nawashindwa, kila nikichora nashindwa. Nikapuuzia, nikaamua tu nichane ile karatasi. Nilivyoichana nikaenda kuitupa, mwalimu akaingia akafundisha, ikafika muda wa kula chakula cha jioni. Tulivyoenda kula chakula cha jioni, mi nilikuwa wa kwanza kumaliza, nikakaa nasubiria wengine. Nilivyokaa nasubiria wengine, nikakaa, walivyomaliza wengine tukaambiwa tuanze kufanya ibada. Tukafanya ibada tukaomba, afu ndo tukaenda mabwenini kulala. Tulivyoenda mabwenini kulala, mi nilikuwa wa kwanza kupanda kitandani. Nilivyopanda kitandani nikaanza kulala. Sasa nilivyoanza kulala, mi nikawa nikaanza kuota, nimeanza kuwaona kwanza yule yule mwekundu, yule Alice akaja akaniita. Alivyoniita nikamfuata, nilivyomfuata akaenda akanipeleka kwenye lile jumba lao la kule baharini. Alivyonipeleka akanionyesha vyumba vyao vyote. Yule Alice alikuwa akanionyesha chumba chake, yaani kila kitu chake ni chekundu. Alikuwa na viatu, mabuti, koti, kofia, lipstiki, nguo zake zote nilikuwa za kiuniuni lakini ni nyekundu. Naye Mary hivyo hivyo, nguo zake zote nyeusi, kitanda chake kina shuka nyeusi, yaani kila kitu chao ni nyeusi. Na alikuwa amepaka lipstiki, yule Alice amepaka lipstiki nyekundu na yule Mary amepaka lipstiki nyeusi. Sasa lakini nywele zao zilikuwa wote ni nyeusi. Wakawa sasa wameniita, walivyonionyesha vyumba vyao vyote, wakanipeleka kwa wale watu ambao sio mavampire. Nikakaa nao, nilikuwa sina ufahamu, yani nilikuwa sijui kama na wazazi wangu, yani nilijua ndo pale pale nimezaliwa na ninaishi pale pale. Nikakutana nao ambao sio Watanzania. Mtu wa kwanza nikamuuliza, wewe unaitwa nani? Akaniambia mi naitwa Amne. Alivyoniambia hivyo nikawa nimepuuzia tu, lakini nikashtuka kidogo, naitwa Amne. Nikamuuliza mwingine akasema mi naitwa Irene, mwingine akasema mi naitwa Clara, afu wengine sikuwamalizia, nikaondoka. Nilivyoondoka nikakuta wengine wa nchi nyingine, nikawa yani sijawaangalia vizuri, nikaondoka. Nilivyoondoka nikakuta mavampire wengi wamekaa, mavampire yani ni wengi hata hawahesabiki, ni wengi. Nilivyokuwa wanawaangalia, nikawa sasa naangalia huyo malkia wao hivi anamkia kama nguva. Nilimwangalia kwa mbali hivi, alafu nikaangalia kuna yule Alice akaenda akachukua sanduku hivi, hilo sanduku likajifungua, Likawa amechukua hivi huo mkuki hivi wenye mafumo matatu akampa yule malkia. Yule malkia wao alivyokaa tu hivi, sijui akaongea maneno gani, wakawa wale mavempa wanamuinamia. Alikuwa anaongea lugha yao Kiingereza, lakini walikuwa wanaongea kwa haraka haraka. Mi nikawa siwaelewi, na mimi walivyomaliza nitaka niondoke, yule Alice akaniita, alivyoniita akanipeleka kwa yule Maria mkuu wao. Yule Maria akaniuliza unaitwa nani? Nikasema Britney. Alivyoniuliza mi nikamwambia wewe unaitwa nani? Akaniambia mi naitwa Maria, lakini ni jina lake la uhalisia sio Maria. Nilivyomwambia yeye anaitwa Maria, alivyoniambia anaitwa Maria, nikamwambia sawa.
Jina lake la uhalisia anaitwa nani?
Afu Penelisia.
Aha, endelea.
Nilivyomwambia, alivyoniambia vile, nikamwangalia hivi, ni sura yake, yani amekaa kama binti hivi mwenye miaka 19, lakini yeye ana miaka 43, yani hajazeeka bado, yani kakaa kama binti hivi ndo anaelekea kuwa kijana halisia. Nilivyomwangalia nikamuuliza kwani una miaka mingapi? Akaniambia 43. Alivyoniambia hivyo nikamwangalia sura yake ni kama kijana, lakini ana miaka 43. Hadi yule Alice na Mary pia alikuwa wapo kama vijana, lakini sikuwauliza wana miaka mingapi. Ndo nikaondoka. Yule kwanza, kabla sijaondoka, yule Maria akamnong'oneza sijui nini Alice. Alice akanichukua akanipeleka kwa yule Beyonce, afu sijui Alice akamnong'oneza nini, akaanza kuniambia unamjua vampire? Nikasema vampire ndo nani? Nilikuwa bado simjui vampire sura yake alivyo.
Aliyekuwa anakuambia hivyo alikuwa ni nani? Beyonce. Huyu Beyonce ni huyu mwanamuziki wa Marekani.
Akaniambia
Huyu huyu. Yaani hata kama akifika hapa mnafahamiana vizuri sana.
Ndiyo.
Ehe, endelea.
Nikasema hapana. Akamuita vampire fulani anaitwa Sofia, akaja sijui akamwambia hivi, muoneshe huyu vampire alivyo. Yule Sofia akaondoka. Alivyoondoka akaenda akajibadilisha akawa kama vampire. Alivyorudi sasa mimi nikashtuka kumuona, maana alikuwa anatisha. Nikawa nasogea nyuma, akaniambia usiogope, hivi ndo vampire. Yule Sofia akaniambia usiogope, hivi ndo vampire alivyo. Alafu akajibadilisha kuwa kawaida ili asijulikane ni vampire kwa haraka haraka. Alafu ndo nanilia yule Alice akaja akanichukua akanirudisha. Mimi alivyonirudisha tu ndo nikashtuka hapo hapo. Nilivyoshtuka ikawa asubuhi, nikashuka hivi kitandani. Nilivyoshuka tu kitandani na matron akaanza kuamsha watu wengine. Nikaenda nikajiandaa, nikawa nimejiandaa ili niende darasani. Sasa yale mawazo nikawa yananisumbua kila saa nawaza hivyo hivyo. Sasa ikafika ni siku ya kufanya mtihani. Ilivyofika siku ya kufanya mtihani, nikawa nasema hivi, huu mtihani kweli nitafaulu? Maana kila saa yale yale mawazo yananijia kila saa. Nikawa nikifanya mtihani nawaza, nikitaka kupuuzia siwezi. Sasa nikawa nakaa hivi, nikawa yani kama hasira zinataka zinipande, kila nikipuuzia hivi siwezi, na ninaogopa kufeli mtihani. Nikawa nikifanya mtihani, nikawa nasema Mungu wangu nisaidie, yani yale mawazo yalikuwa hayatoki, yani kila saa nawaza hivyo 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 hivyo. Nikawa nikapuuzia kwanza, nikaendelea kufanya mtihani. Sasa walivyomaliza kufanya mitihani yote, tukaambiwa twende kwanza kule kwenye uwanja tukacheze. Ilikuwa ni Ijumaa, tukaenda kucheza. Mi sasa nikawa nipo na rafiki yangu, mi na rafiki yangu sasa, mi babangu alikuwa ameninunulia rangi. Sasa hizo rangi mi nikaziangalia kwanza, zilikuwa zimechorwa Frozen. Nikaziangalia, nikafungua hizo rangi kwenye hilo kopo, nikatoa rangi mbili tu, nyeusi na nyekundu. Alafu rangi zote nikamwachia rafiki yangu, nikasema hizo rangi usimpe yeyote.
Rafiki yangu akaniambia, sasa mbona unachukua hizo rangi? Nikasema we nyamaza. Nikaondoka, nikachukua daftari langu lilikuwa jipya, nikaanza kuwachora. Nikikumbuka hivi naangalia, nikamchora mara ya kwanza yule Maria, nikamkosea, nikamchana, nikamchora Alice na Mary wameshikana mkono. Nilivyowachora nikaona nimewachora angalau vizuri, nikawapaka rangi, alafu nikawa nimeondoka. Sasa ikafika muda kwenda nyumbani.